Ulishafikisha mara sita. Imani umehama mara tano, umeenda mara sita bado mara nne. Umefikia the end, unahitaji msaada.
Kuna jambo liweke sawa kidogo. Ukweli tunafahamu ni mchungu na ni watu wachache sana ambao ukiwaelekeza ukweli huo wanaupokea. Kwa siku za karibuni nimekuona umekuwa ukizungumza sana vitu ambavyo vimenyooka na kama mtu asipokusikiza kwa makini lazima vitamuumiza, ili kuondoa zile rabsha zingine ambazo labda kuna shabiki mwingine angependa sifa tu zaidi. Unamaanisha nini unapoamua kuambia watu ukweli?
Nikwambie kitu. Unajua nikikwambia wana Simba ndio waamue tuifunge Yanga, wewe mwenyewe ndio utakuwa mwenye di mbili unaweza kaelewa. Yaani wao ndio wataamua si Yanga tuifunge au tuendelee kufungwa. Kwa hiyo sisi tumekubali kuendelea kufungwa na Yanga. Na leo mtu akikwambia eti refaria kwa na shida au kocha kwa na shida, muangalie macho mawili. Timu imecheza, kocha akafanya mipango yake, amezidiwa kiwango kingine cha juu cha mwisho ambacho hicho ndio hicho ambacho kinatutesa mpaka leo. Na hicho bado tu sisi kwenye klabu bingwa tutashaini, nikwambie sasa. Kwenye klabu bingwa tutashaini, ila kwenye ligi ya ndani hasa kuchukua ubingwa tusahau.
Lakini kuchukua ubingwa Kuna baadhi
Tusahau.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nishaona mbinu zangu sana, nishaona tayari.
Kuna baadhi ya mashabiki
Mwenzetu tayari ana kombe sasa hivi. Mimi ndio ndio sasa kombe analo. Na makombe yale kwa nayo anazidi kuongeza. We hata moja la kunywa maji tu. Basi hata ligi kuu imeshinda, beba hata hili. Hata hili imeshindikana.
Kuna baadhi
Sasa unakuja kusemea, unasemea nini? Hata hili ngao imekushinda. Game moja. Wewe utazungumza nini? Na wanasema anachekelea hii nembo na kanyago. Wengine wala hawana shida, wamefurahi tu. Tumefunga kimpira. Mara sita tumefunga kimpira. Wewe yani mara wewe mara yani wewe tu. Wewe kila siku unafiwa wewe tu, kila siku unafiwa wewe tu. Wengine hawafi wewe tu. Kwa hiyo kuna shida yetu sisi wana Simba. Na wana Simba bila kutoa hiyo password tutaendelea kugawa pointi kwa Yanga na itakuwa ndio maisha yetu. Na sasa hivi ndio maisha yetu. Mwana Simba leo hajaumia kivile, maana kashazoea mara sita mfululizo. Tokea Simba iumbwe haijawahi kutokea mambo haya. Ni aibu.
Wewe ni mchungaji lakini.
Si ndio hivyo sasa nifanyeje? Mimi naomba Mungu anasikia, wanadamu wanakuhamisha kwa nyuma. Yaani sasa na Mungu umemwomba akupe vitu, wachawi wanakuzuia. Sasa Mungu anahusika nini tena? Kazi kashafanya. Kuna watu wanakuzuia, sasa utafanyaje?
Kwa hiyo Simba ni kama ilivyokuwa kwa manabii kwamba mpango wa Mungu mwingine, mwanadamu akaja kukwamisha mambo mengi.
Kama nani alipokuwa maombi ya Danieli alikuwa anazuiwa angani, Mungu asharuhusu watu wanazuia yasimfikie. Ndio hili anaona.
Wachezaji gani ambao wamekukosha sana leo kwenye mechi?
Wachezaji wote wa Simba na Yanga wote wanacheza vizuri sana. Game ilikuwa nzuri, game yenye ushindani, ila tu shida sasa inakuja pale kwenye kugawa point. Sio umeelewa mpaka hapo? Lakini mechi ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Ilikuwa ni kupokezana huku na huku. Ilikuwa lazima mwisho wa siku apatikane mshindi. Lakini mshindi kwa nini tuwe sisi tu tunafungwa? Ndio ile ambayo tunajaji sisi.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema idadi ya magoli imepungua kutoka kufungwa goli 5 mpaka sasa hivi kufungwa goli 1, lakini wewe bado unaendelea kuikandia timu yako. Huoni kama unasaliti chama?
Sasa wewe unafungwa mara sita utasifieje?
Lakini idadi ya magoli,
Mtu anayetaka kuisifia Simba ni mimi ujue. Usikie mtu anayesifia Simba mpaka analia, mimi naisifia. Na nikiamua kuisifia hapa hakuna mtu anaweza kuzuia mimi. Na naisifia mpaka mwenyewe utakubali. Lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Ukweli ndio huu na ukweli ni mchungu.
Na safu ya ulinzi.
Sasa mimi nakuuliza kwa ukweli huu, kuna mwana Simba anafurahi kufungwa na Yanga mara zote? Huyu mwana Simba wapi? Hakuna mwana Simba anayekubali kufungwa mara sita mfululizo tena na makocha tofauti. Yaani makocha wote wanaokuja wanajifunzia sisi kutufunga. Yaani yule Nabi alijifunza, akaja Gamondi akatugeuza anavyotaka na cheni yake ile. Alafu jamaa kwa anadharau, akitufunga anashika ile cheni. Leo tumefungwa mpaka na 0-0. Si dharau hiyo. Na timu haijui wala kuijua. Sisi kila siku ni watu wa kulia. Kwa hiyo inaonekana sasa hivi Simba Day ndio siku yetu ya mwisho. Baada hapo si ni vilio tu. Hata leo uje uniambie kwamba eti nifurahie, nitafurahia nini? Sisi tunaendelea kufungwa na Yanga kila siku.